Leo tumetembelea katika mto Mpanda, mto ambao unaigawa kata ya Makanyagio na kata ya Misunkumilo. Na kwa upande huu ambao tuko leo ni upande wa kata ya Misunkumilo. Kikubwa tutazungumza na wananchi watueleze juu ya kauli ya serikali inayowataka kutokufanya shughuli zao katika vyanzo vya maji umbali wa mita 60. Wao wanaelewa nini kwenye kauli hii ya serikali?
Kwa majina naitwa Florence Alex Mwakampya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Misunkumilo. Nashukuru sana kwa siku ya leo kututembelea kama waandishi wa habari kuja kujua na kuweza kudodosa juu ya sheria ya msingi kuhusiana na mazingira halisi ya vyanzo vya maji. Sheria hiyo kwa kweli inapokelewa kwa mikono yote, ila ni kidogo sana katika utekelezaji. Tungeomba kama serikali kuja kuwatembelea mara nyingi sana wananchi pamoja na vitengo husika vya mazingira kuja kutembea tembea, tunashirikiana pamoja na wao ili tuweze kupata ingalau kupunguza adha kubwa kabisa ya uharibifu wa mazingira, hususan mazingira tulionayo. Walio wengi wananchi ndimo wanapopatia patia vijifedha kidogo kidogo kulimalima na nini, lakini kama wakitembelewa na watu wa bonde na watu wa mazingira kuja kutoa elimu, bwana wewe unatakiwa uishie hapa katika mita 60, wewe bwana usijenge kuanzia hapa mpaka huku, ili hata utanukaji wa mto unaweza ukawa ni mdogo, au hata wanyama aina viboko na wenyewe watakuwa wanajua kwamba njia yangu mimi ni hii. Serikali ilete tu uwezesho ili tuweze kujua tunasimamia kuanzia wapi tunaishia wapi, ili vijana wasiingie kwenye mazingira kama ya kuanza kuvutana vutana. Najua vibao vipo, lakini wao wanatafuta pesa kwa kuvizia, kama hivi anavizia, anaosha kapikipiki, anapata kahela, anaingia kutafuta riziki. Lakini ni sheria ambayo inaweza ikawekwa endelevu kama endapo watakuwa wanatembea tembea watu wa mazingira na kutoa elimu, tukishirikiana pamoja na sisi, hakuna kinachoshindikana kwenye swala la msingi kufuata sheria. Ukivunja sheria utawajibishwa.
Ni kama alivyozungumza mwenyekiti, elimu huwa inatolewa, ila sisi wananchi utekelezaji wetu unakuwa hafifu kwa sababu ya sijui shida, sijui matatizo gani ambayo tunayo, basi tunakuwa tunajaribu kama vile kama kupitiwa kudharau, kwa sababu haijatokea mkakati mkubwa wa askari mgambo kuja kutusumbua sumbua, kuja kutusukuma sukuma.
Haya mambo ambayo amezungumzia mwenyekiti kuhusu na mazingira ya mto, mimi sintatoka mbali na yeye kwa sababu kweli vijana wanategemea mto, hata sisi wenyewe mto una matumizi mengi, lakini taratibu zinazohitajika ni kufata taratibu ambazo wapewe watu elimu. Kuanzia mto, maji haya ni wengi wanatumia, lakini elimu ni nzuri iwapo kama itafatwa, serikali iweke mkazo na vijana vile vile, serikali hiyo ielewe wazi kwamba vijana wanategemea mto huu, hata sisi tunategemea mto huu, lakini taratibu ili kuulinda, hata vile vile kuweka mazingira ya kupanda hata miti ni kutunza mto. Haya, kufyatua matofali alivyosema mwenyekiti, vile vile ni kuvunja sheria ndani ya mita 60. Kwa hiyo mimi ninaomba tu serikali iweke mazingira mazuri, wananchi waelimishwe. Wakishaelimishwa ina maana watu watafata, kwa sababu hakuna mtu atakayeweza kupinga.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda alitoa tamko. Alizungumza nini? Basi hapo utakwenda kumsikiliza mkurugenzi anazungumzia nini kuhusiana na sheria hii.
Kuacha mita 60 kutoka chanzo cha maji ni sheria na hakuna aliye juu ya sheria. Kila mmoja anapaswa kutii hiyo amri. Na hivyo kama kuna mahali unaona pametetereka, ni vile tu sisi watendaji hatujasimamia ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niagize tu, maana ametaja moja kwa moja mto Misunkumilo na kwingineko. Watendaji tupo huko, lakini wasimamizi wa mazingira tupo huko na wako ofisi yangu. Nenda kainishe na hakikisha utaratibu wa kuwapa elimu, na kama ni kuwaondoa basi waondoke. Na nitumie nafasi hii pia kuagiza katika maeneo hayo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ulishatuagiza kwamba hakuna kufanya shughuli zozote ndani ya mita 60. Na hivyo basi wewe mwananchi pamoja na mimi tuwe walinzi wa maeneo haya.